Tunafahamu weekend hii siku ya Jumapili kutakuwa na kibarua kizito, ni mtanango wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans anakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza pale Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger kutoka kule nchini Algeria. Nini ambacho mashabiki, wapenzi, wadau wa soka, lakini hasa hasa wananchi Young Africans wanakizungumza kuelekea katika mtanange huo? Tuko na mmoja wa wanachama mashabiki, kwa ni mwanachama lakini pia ni shabiki wa Young Africans kutoka tawi la Kariakoo Gerezani, wanajiita watoto wa mjini. Tuzungumze naye kuhusiana na mchezo huo, wao wamejiandaje kama tawi la Kariakoo Gerezani, lakini watoto wa mjini wana kipi cha kuzungumza? Mambo vipi?
Safi salama kabisa.
Mara ya mwisho tumekutana ilikuwa mnafanya jambo lenu.
Iftari pale ndio.
Vipi mambo yanaenda?
Vizuri sana kama unavyoona.
Mlipigana dua pale za kuiombea timu.
Tulipiga dua kipindi kile tunahitaji kwenda nusu, na kweli Mwenyezi Mungu kapokea dua zetu. Tumefika nusu tukavuka na hatimaye leo tumeingia final. Ndio.
Unajisikiaje kama mashabiki wa Young Africans kuwa miongoni mwa timu ambayo imeingia fainali?
Sisi kwetu kwanza tunashukuru, yani tunajisikia faraja hakuna. Lakini pili tunasikia raha kutokana imekuwa ni kama bahati kwa kizazi chetu, kwa sababu haijawahi kutokea toka ilipoanzishwa klabu yetu mwaka 35 mpaka hivi leo, na haijawahi kutokea kwa nchi hii kombe la shirikisho katika hatua hizi za final kufika katika timu zetu za Tanzania. Hatimaye Yanga ndo tumekuwa wa kwanza na tumekuwa moja kati ya history ya nchi hii. Tumefika final na tunawakaribisha sana, tunajisikia vizuri sana, yani raha kupita kiasi.
Sikia raha kupita kiasi.
Faraja yani kupita kiasi hadi inapasuka tuseme. Nchi yote hatuelewi, tumepagawa.
Hamuelewi. Nchi yenu sasa hivi
Nchi yote imekuwa kijani na njano sasa hivi, ni wananchi tu. Hata wale ndugu zetu sasa hivi nadhani wapo pamoja na sisi. Na pamoja kabisa, nakwambia hivi ninavyoongea, kuna mimi mwenyekiti wa tawi la Gerezani pale, nishapata wageni wengi tu kutoka upande wa pili. Unajua penye mafanikio mazuri kila mtu anapahitaji. Kwa hiyo ndugu zetu wamechoka kero. Kuna wale walioshindwa kuvumilia wanakuja kupata raha za wananchi.
wanataka raha.
Wanapata raha za wananchi, maana wananchi tuna raha kupitiliza sasa hivi. Simuona raha hadi mama yetu sasa hivi ana raha. Anaendesha nchi sasa hivi kwa raha mustarehe, yani amani kabisa, huwezi kusikia chochote, usikii unga umeshuka, usikii mafuta, sasa hivi ni wananchi tu.
Sasa nyie mnasema mna raha. Semaji la CAF Ahmed Ally anasema kwamba wanasimba wasipokuwa kazini nchi inapoa.
Nchi inapoa. Wale unajua maneno bwana yanaendana vizuri na vitendo. Wale kazi yao kuongea, sisi kazi yetu ni vitendo. Wewe mwenyewe unaona, sisi sio watu wa roborobo. Sisi tumeingia, malengo yetu yalikopo ni klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tulivyoteleza pale kidogo, tumekuja huku kwenye shirikisho, tumeonyesha ukubwa wetu kwamba sisi hii shirikisho si size yetu. Ndio maana unaona tumepiga wote. Kasoro ni mechi moja tu ndo tuliopoteza, tena nyumbani na ugenini, ili kuthibitisha kwamba sisi ni wakubwa na ni michuano hii tunaiweza zaidi ya wao wanavyofikiria. Wao wameingia mara nne, wao wasemaji wa CAF wameshindwa kufika hivi, kufanya hivi sisi tulivyofanya. Matokeo yake sisi tunawakaribisha sasa ili waone kwamba vitendo ndo vinamata zaidi kuliko maneno. Sisi wananchi ni watu wa vitendo tu.
Kwa mnawakaribisha.
Tunawakaribisha tuje kuchukua kombe, sio kucheza fainali tu, kuja kuchukua kombe, kwa sababu hatuwezi kuiangusha nchi yetu. Kwa kuwa sisi tumepata bahati hiyo na fursa ya kufika final, tuna uhakika tutalichukua kwa nguvu za Mungu inshallah, kutokana tumejipanga zaidi.
Mchezo wa Jumapili unakwenda kuwa mchezo aina gani? Kama mashabiki bila shaka mnatamani kushuhudia burudani, mbungi ya kutosha, mechi yenye hadhi ya fainali. Kipute saa 10 tu mapema.
Mapema sana mchezo wa Jumapili utakuwa wenye raha ya aina yake, kwa sababu ni kwanza ni final, unajua final, lakini ni timu kubwa zinakutana barani Afrika zile, si ndio? Lakini watu wote wanajua uwezo wa Yanga sasa hivi. Kila mtu anatamani kumuona Mayele anatetema. Kila mtu anatamani kumuona Mdaka Mishale anavyochukua mishale yake. Kila mtu anatamani kumuona wale vijana wa Morogoro jinsi wanavyoweka ukuta mgumu pale na kapteni wetu Mwamnyeto anavyotuinua, anavolichukua kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri na tunatambua uwezo wa kocha wetu, ni kocha ambaye professional. Nabi ana uwezo mkubwa sana kuipanga kikosi na kikafanya matokeo na kikaleta matokeo yale tunayoyataka. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri kupitiliza. Raha itakuwepo zaidi na zaidi. Tunawakaribisha.
Hamasa imekuwa kubwa, baadhi ya watu wanajitolea kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki. Mambo ni mengi yanafanyika. Unaiona full house Benjamin Mkapa, na kama mnavyosema why not us?
Ndio.
Sasa sisi hamasa lazima iongezeke na itazidi kuongezeka. Kwanza tunashukuru kwa wote waliojitolea, maana kutoa ni moyo. Lazima kwanza tuwapongeze kwa wote waliojitolea, wameleta moisture katika mchezo. Umeona sasa jinsi gani sasa hivi Tanzania ilivyokuwa na raha, kila mtu anajisikia raha kwamba ataenda pale ikiwezekana hata bure kwenda kuiona klabu kubwa Afrika ikifanya jambo la kihistoria ambao ni Young Africans. Kwa hiyo tunashukuru, hamasa itazidi kuendelea na zaidi na zaidi kutokana na kile wanachokifanya wana Yanga.
Unaamini katika kikosi chako kwa 100%, pengine wachezaji sasa wana deni kwenu mpaka sasa hapa alipofikia?
Sisi wachezaji hatuwadai kiukweli, hatuwadai hata kidogo.
Mwadai, unakiri wazi.
Mimi nakili hatuwadai, imepitiliza, ila wao ndo wanatudai sisi. Mashabiki wanatudai sisi jinsi, yani hata vile tunavyohalaki haitoshi.
Unadaiwa nini na wachezaji?
Tunasubiri sasa walitwae lile kombe, alafu sasa waone kile wanachotudai sisi mashabiki. Kuna zawadi lukuki mbalimbali kutoka kwa mashabiki mbalimbali katika kila kona ya nchi hii imewaandalia wachezaji wao endapo tutafanikiwa kuliinua ili kombe. Kwa hiyo wasubiri deni letu sisi kutoka kwetu. Kuna watu walioahidi ng'ombe, magari, nyumba, yote ni kwa ajili yao.
Furaha.
Watu wana furaha, unajua bwana, furaha inapitiliza, kutoa si kitu. Unajua unapopenda na kile unachokipenda kinapokufanyia vizuri, pesa au mali si kitu, si chochote. Kwa hivyo wasubiri kwa ugaraa tu wachezaji kwa kile walichotufanyia sisi mashabiki.
Mwarabu mnamwambiaje? Mshampiga Club Africain, ni Mwarabu kule kwake, mmempiga Monastir hapa Benjamin Mkapa, anakuja USM Alger.
Mwarabu kwa kuwa yupo katika bara hili la Afrika na sisi Yanga tunataka kuleta mapinduzi katika Afrika, hatutomwacha Mwarabu wala Mbajuni. Sisi kila wala Mbajuni, yani wenye maazi ya Kiarabu, unajua kuna ya Kiarabu.
Mwarabu wala nani? Amwachi. Kuna watu wana maadhi ya Kiarabu.
Kwa hiyo sisi hatutomwacha yoyote. Sisi kila tutayekutana naye, kila kikombe tutachoshiriki, kazi yetu sisi ni kuchukua, sababu tunataka tuonyeshe kwamba, ndio maana hii ikaitwa Young Africans. Umeelewa manake? Sasa tunataka tuonyeshe sasa ule uasilia wake wa Africans wetu sasa ya.
Maji lenu linatamba, tuna vyote kila siku linapiga vyote.
Anachoongea ndicho anachokiamanisha, na kama nilivyosema, maneno yanaendana na vitendo. Tofauti na wenzetu, porojo zimekuwa nyingi, vitendo vimekuwa finyu. Sasa sisi lazima tuwe na raha, lazima tuongee kwa sababu tuna uhakika wa vitendo vyetu na maneno yetu vinashabihiana na tunatoa kile kinachotakiwa.
Mwenyekiti upewe ulinzi, aisee, upewe ulinzi.
Mwenyekiti wa tawi la Kariakoo.
Ndiyo,
Upewe ulinzi.
Mwenyekiti anatamba.
ni asante sana. Anatamba. Nipo na msemaji wangu hapa bwana tawi la Yanga gerezani Kariakoo. Asante sana.
Na Yanga yenu, ila mnatembea kibabe.
Kibabe kila kona unapopita sasa hivi.
Mnatamba mjini.
Hadi ukiingia chooni, mwananchi, naomba niacheni kidogo, tumbo limenibana. Mwananchi, jamani, kila kona ukipanda daladala, mwananchi niacheni kidogo, nimeitwa huko.
Kila kidogo mwananchi.
Yaani raha inapitiliza, wananchi tumefunika.
Watani kuna kitu wanazungumza huko mtaani.
Watani wamepotea nadhani. Wamepotea kwa sababu kwanza mimi Simba wamerudi katika makazi yao.
Simba hawaonekani.
Simba unavyosema Simba inajulikana Simba makazi yao ni polini.
Wamerudi wapi?
Wananchi ndio wanaotawala nchi. Kwa hiyo uasilia sasa umesimama. Wale Simba wamerudi polini, wananchi wametamalaki katika nchi yao. Kwa hiyo ni raha kupitiliza.
Kwa mmeachiwa jiji hili.
Tumewachia jiji, lazima tuachie jiji kwa sababu mwananchi anapotamalaki anatoka na mishale, mikuki, minini, mundu, si unajua mashoka, mawe. Sasa Simba utakalia wapi? Uogopi? Wewe muogopi mwananchi? Mwananchi ni binadamu kamili alotimia, ushanielewa, na akili zake timamu. Kwa hiyo kama mwananchi una akili zako timamu, huwezi ukashindwa na mnyama. Ushanielewa?
Mchezo huu mnamkosa kiungo wenu, mchezaji namba 6 katikati pale, daktari wa mpira KHALID Aucho. Vipi kwenu mashabiki? Wanasalia wengine wapo kina Mudathir, wakina Yannick Bangala, wengi wakina Shua Boy, wote ni viungo hao.
Hicho ndicho kitu ambacho nilichokuwa nakisubiri uniulize. Dadangu mwandishi, ndugu yangu mwandishi, katika kikosi chetu sisi tunashukuru tuna kikosi kipana. Kila anaingia ukitoa kitu, ukiweka kitu. Ni yeye tu mwenyewe profesa aamue ni nani amweke. Tutamisi Aucho sababu anajulikana uwezo wake, lakini hakutokuwa na pengo kwa sababu tuna kikosi kipana, na ndio maana tunajivunia sio Tanzania tu, tunajivunia Afrika nzima. Takriban nikikwambia katika michuano yote tulioshiriki ya shirikisho hadi hiyo ya wanaoita wao ya klabu bingwa, hakuna timu yeyote ambayo yenye uwezo wa kuwa na kikosi kipana zaidi ya Young Africans. Sisi ndo tuna namba mbili mbili katika kila kona.
Kwa hiyo tunajivunia na ndio maana tunajivunia kuchukua kila tutachoshiriki kwa sababu tuna kikosi kipana cha kutosha.
Kwa hiyo USM Alger hawababaishi. Mnaye Fiston Mayele anaongoza.
Sasa wewe Mayele kule Alger utafananishana nani? Niambie. Musonda utafananishana nani kule? Lile Nondo Mwamnyeto utafananishana nani kule? Maana nikianza kukutajia dangu hapa nitakaa chini tutakesha hapa. Lile ni timu kubwa, lile ni Yanga, ni dude kubwa.
Yanga ni dude likubwa.
Likubwa Afrika. Ndio maana ukiona ramani la Afrika lilivyokaa lile ndio Yanga. Si umeona hata logo yetu? Ndio Yanga sasa inayofanana na lidude lile. Kwa hiyo sisi tumebeba Afrika, lazima tuiwakilishe Afrika vema.
Shukrani sana.
Asante sana.